Mambo matano yatakayomfanya mwanaume wako akupende sana, lakini pia asiweze kukusahau na uwe na impact na umuhimu katika maisha yake, asiwe tayari kukupoteza. Sasa haya ni mambo matano ambayo yako very simple na watu wengi hawayatazamii kama ni mambo ambayo yanaweza yakajenga, na hapo sasa ndio kwenye fursa. Karibu sana uyafahamu mambo matano yatakomfanya mwanaume wako azidishe upendo na asiwe tayari kukupoteza. Naitwa Mombeki Crispin, ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo, kwa maana hapa ndo mahala pekee ambapo tunakutana na kuzungumza swala zima la ndoa na mahusiano kwa upana, lakini pia tunapata muda wa kushauriana mambo mengi miliki. Jambo la kwanza litakalomfanya mwanaume azidi kukupenda, shiriki katika kumwandaa kimavazi. Sasa unajisikiaje mwanaume wako wakati anajiandaa labda kwenda kazini akiwa anavaa, ukashiriki hata kumfunga mkanda, ukashiriki hata kufunga vifungo vya shati lake, ukashiriki basi hata kumchomekea shati lake, ukashiriki basi hata kumvalisha tai yake, ama ukashiriki hata kumweka kola yake vizuri, ama kumvalisha saa, ama kumvalisha soksi ama kiatu. Hebu shiriki katika moja wa jambo hili kama hujafanya vyote. Wakati huu ama this moment inabaki katika kichwa cha mwanaume. Unajua, unaweza ukasema vitu vidogo sana, lakini katika huo udogo unaofikiri ndio fursa yenyewe. Wanawake wengi hawafikirii hivi vitu vinaweza vikatengeneza chemistry kubwa ama vikatengeneza upendo kwa mwanaume. Kwa wanawake wengi hawavifanyi hivyo. Ukitokea unavifanya utakuwa tofauti kati ya wanawake 100. Kwa mwanaume atagundua uwepo wako kwa jambo kama hilo dogo tu. Kwa hiyo shiriki katika kumwandaa mume wako kimavazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili litakalomfanya mwanaume havutiwe zaidi na wewe, massage. Massage katika namna gani? Pengine ametoka kuoga, umemwandalia beseni na maji yake ya moto, yupo sebreni anataka kurelax. Sasa unaambia aingize miguu yake kwenye beseni la maji ya moto ama ya vuguvugu, then unamfanyia massage ya miguu. Kama una kitambaa cha kuweza kumfuta vizuri ama kumkanda miguu yake vizuri, inamsaidia. Unajua wanaume, nature ya kazi zetu waga tunachoka sana na tunatamani turudi nyumbani tupate hilo pumziko la katika namna ya kujisikia vizuri. Kwa hiyo inaweza ikawa massage hiyo, umemwandalia beseni nzuri, unamkanda vizuri. Inaweza ikawa massage ya mwili, inaweza ikawa massage ya kichwa kumfanya aweze kurelax. Na sasa sitaki iwe massage rasmi kwamba lala hapa mume wangu tufanye massage. No, basi massage ya rejareja ni kwamba anafanya activities zake nyingine, lakini huku bado unamfanyia massage. Pengine mmekaa mnapiga